Unadaiwa. Unadaiwa, unataka amle nyama.
Nadaiwa nimeshakula nyama za wengine
Umekula nyama za wengine. Kwa hiyo unataka pia na yeye umtoe sadaka, maana yake aliwe.
kwa sababu ni mjukuu wangu.
Kwa sababu ni mjukuu wako. Valeria, unanisikia? Sasa hapa kuna kitu kimeumana. Kwa hiyo unataka atolewe sadaka. Bibi unataka mtoe sadaka aliwe nyama.
Kuna nguvu ambayo inanishinda kila siku.
Kuna nguvu ambayo inakushinda kila siku.
Na nguvu sijui inatoka wapi.
Kuna nguvu kila siku inakushinda. Nguvu ipi ile ambayo inakushinda kumchukua?
Sijui inatoka wapi.
Hujui inatoka wapi?
Nilimpa siku 3.
Ulimpa siku tatu.
Alafu ikashindikana.
Ikashindikana. Kwa hiyo wewe bibi umeshakula nyama za watu wangapi?
Nilikula nyama za mwanangu wa kwanza. Nilikula nyama za mwanangu wa kwanza na wa pili.
Ndio. Ulikula nyama ya mwanao mtoto wa kwanza na wa pili. Kwa hiyo sasa unamtaka huyu pia mjukuu wako.
Wananidai.
Wanakudai. Maana umekula za wengine.
Chakula za wengine.
Aha. Kwa hiyo unataka mchukue naye aliwe nyama.
Kuna nguvu inanichanganya.
Kuna nguvu inakuchanganya.
Kuna nguvu inanichanganya.
Hii nguvu inatoka wapi? Kuna nguvu inakuchanganya. Hii ni nguvu ya Yesu.
Nikijua.
Kwa hiyo umepanga kumtoa sadaka lini? Mwezi wa ngapi?
Mwaka huu.
Mwaka huu. Mwezi wa ngapi?
Natoa. Msijali, nitatoa. Nisamehe, nitatoa. Nami nguvu zinanichanganya.
Nguvu za kuchanganya. Hapa kuna jina la Yesu, lazima uchanganyikiwe, maana yake hapa uchawi ni mwiko hapa. Hapa uchawi ni mwiko. Sasa na mimi naanza kuita. Nakutoa, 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 nakutoa. Njoo, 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 nakutoa. Walikokufungia, agano lililokuweka, nakutoa. Kila nguvu waliyoleta hiyo, piga gereza walioliandaa na kurejesha, na kurejesha huyo bibi na kufyeka. Achia, achia kwa jina la Yesu Kristo. Pasua bibi na kupasua kwa upanga wa Bwana na kufyeka. Achia. Tarehe ngapi mliopanga kumla nyama? Tarehe ngapi? Sema kwa jina Siso. Naongeza moto. Sema kwa jina Siso. Tarehe ngapi? Tarehe ngapi? Tarehe ngapi mliopanga? Tarehe ngapi? Unaona watu wanavyoishi na mateso. Naishi na binadamu kumbe anapigiwa hesabu za kuliwa chawili. Baadaye natangaziwa msiba. Naona majeneza, naona majeneza. Naona hana nguvu, kashikiliwa hatari, kawekwa, alikuwa hawezi kutoka. Kwa hiyo ukuta huyu hata ibada anachenga, maana kashikwa kwenye ulimwengu wa roho mmalize. Unashangaa tu ajali, mtu kagongwa kafa.
Asante Yesu.
Kumbe anachukua, unaona anashangaa yuko wapi?
Asante Yesu Mungu wa uzima.
Hapa anashangaa yuko wapi?
Asante Mfalme.
Hajielewi yuko wapi?
Tunakurudisha utukufu wako Baba.
Mshukuruni Bwana kwa Hapa anashangaa yuko wapi?
Tunakurudishia Baba fadhili zako Baba.
Hapa uko wapi?
Yesu.
Uko wapi? Watu wanatembea wanaonekana wazima, lakini watu wameshaibiwa.
Yesu tusaidie.
Kwa jina Yesu, fahamu za kwako zirudi. Fahamu za kwako zirudi kwa jina Yesu. Zirudi fahamu za kwako. Zirudi fahamu za kwako. Fahamu za kwako nazitoa kuzimuni, nazitoa kuzimuni, nazitoa kwenye malango haya, nazitoa, nazitoa kutoka msukule kurudi kwa binadamu, kutoka msukule kurudi kwa binadamu. Narejesha fahamu za kwako, narejesha, narejesha kutoka msukule wa kichawi waliopanga kukula, na kurejesha, na kurejesha kwa jina Yesu, na kurejesha, narejesha, na kurejesha, na kurejesha, na kurejesha, na kurejesha, napiga waliokushikilia, napiga, napiga, nafungua ile gereza waliokuweka, gereza waliokuweka, wakingoja tarehe, tarehe wakule, na kurejesha, na kurejesha. Njoo, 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 kuwa huru. Amen. Inuka sasa. Simama. Simama. Yuko hoi. Uko wapi? Uko wapi?
Hilo gereza waliokuweka na kutoa mautini na kurejesha fahamu ya kwako na nafsi ya kwako iliyoibiwa na kurejesha kwa jina la Yesu Kristo kutoka kwenye kifungo walichokufunga ili wakule nyama, unarejea kwa jina la Yesu Kristo. Uwe huru, uwe huru kwa jina la Yesu Kristo, unarejesha. Hautakuwa tena msukuli. Naongoja kuliwa. Amen. Unaanza kujishangaa sasa. Hapo ndo akili imerudi kama binadamu. Anajikunga na ngumi kama binadamu. Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Katikati ya nini?
Katikati ya watu hivi.
Umewekwa katikati ya watu. Maana yake umemweka alafu
Yaani nilikuwa na bibi, nilikuwa nimemlalia miguuni.
kawekwa katikati ya watu. Bibi yake kamlalia miguuni. Maana yake sasa hapo ndo ajenda za kikao hicho, aliwe nyama. Kwa hiyo umeweka katikati. Na watu wamevaa
Nyeusi.
nguo nyeusi.
Alafu alikuwepo mmoja amevaa nguo nyeupe hapa pembeni, alikuwa anamnani bibi, anakaa anampiga piga hivi kichwani.
Anampiga piga kichwani. Maana yake atekeleze sadaka hii. Unaona haya mama? Kwa hiyo mtu anakuwepo lakini tayari maana yake huyu ilikuwa inatengenezwa tu mazingira kama ni ajali au ni kitu gani, anaumwa kidogo kule tayari wanafanikisha mambo. Ndio maana unaona hapa tu amehangaika sana kutoka, kashikiliwa na tayari kumbukumbu zimeshapotea, alikuwa hana, hajielewi kama yuko wapi. Jamani, uchawi upo, unafanya kazi, hata Biblia imeutaja upo. Tunashindaje? Maana yake ni kumtegemea Mungu. Utaishi na mtu kumbe mtu ashachukuliwa. Ashachukuliwa. Asharudi huyo, lakini sasa wewe nije hapo. Hebu sema Bwana Yesu. Hebu sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, asante kwa kunikomboa.
Asante kwa kunikomboa. Niko huru.
Nipo huru, nipo huru, niko huru kuanzia sasa, sitoliwa tena nyama kama ulivyokuwa unataka kunitoa.
Niko huru. Niko huru. Kuanzia sasa sitoliwa tena nyama kama ulivyokuwa unataka kunitoa. Yesu kanifungua.
Yesu kanifungua, niko huru.
Niko huru. Amen.
Mimi nilikuja lini humu?
Unasema?
Nimekuja lini humu? Nani amenileta?
Unaona kilichotokea hapo? Anauliza amekuja lini huyu, nani kamleta? Unaona haya mambo yalivyo?
Naona anashangaa.
Wewe niwashe taa kidogo hapa niongeze mwanga. Anashangaa, maanake anajiuliza yuko wapi na nani kamleta huyu ndani.
Uko wapi huko?
Kwa hiyo huyu umekuja kujaje wewe?
Sijui mimi, sijaja mimi humu, nilikuwa nyumbani.
Ulikuwa nyumbani. Hujaja huko. Kwa hiyo ulikuwa nyumbani, sasa unajishangaa umefikaje hapa?
Mimi sijawahi kusali.
Hujawahi? Ngoja niongeze sauti.
Mama, mama. Na wakubwa.
Kwa hiyo wewe kwenye maisha yako hujawahi kusali. Hujawahi kusali.
Nilikuwa nyumbani na bibi.
Ulikuwa nyumbani na bibi. Kwa hiyo hujawahi kuingia kanisani. Hujawahi. Kwa hiyo unashangaa leo umefikaje hapa? Hujawahi kusali kabisa.
Mimi sijawahi kusali.
Hujawahi kusali. Unaona haya mambo? Hajawahi kusali. Maana siku zote siku zote hapa hayumo.
Na wakati kwenye semina amehudhuria. Na wakati semina amehudhuria.
Hajawahi, na anashangaa kafikaje hapa?
Na kwa
Hajawahi kusali.
Amefikaje?
Hapa anauliza kafikaje?
Si kwenye semina alikuwepo huyu.
Hajawahi kusali leo, achana semina. Hajawahi kusali na hapa kafikaje?
Yaani mpagani yani.
Hajawahi kuingia mlango wa kanisa.
Ya shetani huyu.
Mungu amsaidie.
Yeye anasema alikuwa nyumbani na bibi. Kwa hapa anashangaa kafikaje?
Nataka kutoka.
Hata nje imeeleweka kashangaa hata nje hajui.
Ila ni mateke.
Hata njia nyumbani hajui.
Jamani. Unanijua mimi? Eh? Unanijua mimi?
Uko mbali.
Mimi nilikuwaga na bibi yangu
Mimi nani?
Ulikuwa na bibi yako. Kwa hiyo bibi yako umeishi naye miaka mingapi?
miaka mingi tu, tulikuwa naye, tulikuwa tuna wako na wengine hivi wasichana.
Nani?
Asa. Kwa miaka mingi haupo duniani.
Amekaa. Na huyo kwa kuna anaishi na bibi yake.
Mtoto wako yuko wapi?
Mama.
Eh?
Bibi aliniambiaga hivi anakaaga na mama.
Anakaa na mama. Nasikia hiyo story.
Yaani vida vitamu. Hata haamini.
Kwa sasa hivi hapa si umeelewa huko kanisani. Eh? Mimi ushawahi kuniona wapi? Hujawahi kuniona mimi? Mimi hujawahi kuniona?
Siwezi kuona.
Mimi mchungaji wako hujawahi kuniona? Wewe.
Muangalie mzee.
Hebu niangalie vizuri bwana. Hujawahi kuniona mimi?
I say
Hujawahi kuniona?
yuko mbali mno.
Mchungaji, hebu muonyeshe simu yake.
Eh?
Muonyeshe simu yake.
Iko wapi?
Sijui ni hiyo.
Unajua unamiliki simu? Eh?
Mama nilikuwa na bibi.
Ulikuwa na bibi. Sasa bibi sasa hivi yuko wapi?
Si nimemwacha huko, ananiambia eti nenda tu.
Eh? Akwambia nini? Kakwambia kakuruhusu njoo uje.
Eti nenda tu, nenda tu.
Sio tunamuita. Tunapokuwa tunaita njoo njoo, watu wanaweza kuwa wanashangaa. Maana tunaingia hapa kwenye kuomba au kanaitwa yuko imani akupuka na kuja huko kwenye maombi.
Sawa sawa.
Ndio maana hiyo.
Unateseka jamani.
Maana yake kazidiwa kule, bibi karuhusu. Maana yake alikuwa amekaa yuko katikati ya watu pale, hao ndo ana weka ulinzi yuko katikati.
Bibi yake amenani.
Bibi kashamweka kwamba jamani, deni ila hapa nimekuja kulipa deni, mjukuu hapa yuko katikati. Sasa akachomoka.
Sasa mwambie nyumbani nakumbuka.
Eh?
Mwambie nyumbani nakumbuka.
Nyumbani unapakumbuka? Eh? Nyumbani unapakumbuka? Eh? Kumbuka nyumbani? Wewe.
Niliachanaga na wadogo zangu zamani.
Uliachana na ndugu zako?
Zamani hata mama sijui yuko wapi.
Mama hujui kwa
I see.
miaka mingapi umeachana na ndugu zako?
Miaka mingi.
Miaka mingi umeachana na ndugu zako.
Nilikuwa nakaa ndani.
Ulikuwa unakaa ndani. Sio? Ni sadaka ambayo tayari kwa inangoja tarehe na siku ya kuliwa. Shaandaliwa. Kwa hiyo uraiani unamuona ni mtu ila ni msukule.
Jamani.
Sababu msukule kuna uliowekwa ndani na kuna msukule unaoishi uraiani. Unaonekana ni mtu lakini tayari.
Je, mwanangu yuko wapi?
Jamani,
Eh? Yuko nyumbani kwenu wewe mtoto wako.
Asija.
Mtoto wako mara mwisho umemuona lini?
Tangia nilipomzaa tu.
Ulipomzaa.
Nilikuwa kwa hospitali, bibi akanijia.
Unaona?
Akaniambia twende tuwe mwacha hapa, mamako atamchukua, ndio tukaenda.
Na mtoto wake ana miaka mingapi?
1.5.
Unaona mama?
1 na miezi 7.
Miezi 7.
7 sijui.
Sasa unaona? Unaona ni mtu anayeishi lakini kumbe hayumo.
Kila kitu kimekuwa kifanyika.
Kishaga bebo analia sasa hivi analia. Maana yake fahamu sasa imerudi kama ile ya Jumamosi. Amerudi sasa anataka na mtoto. Maana akili ya kawaida. Unaona anatoa machozi. Kwa hiyo dunia bwana ina mambo.
Jamani. Yesu.
Nilikuwa na mtoto yuko wapi?
Eh? Eh? Eh?
Angalia mtoto.
Mtoto wako yupo, mtoto yupo. Unaona hapa baada ya kufunguliwa anafahamu sasa ana mtoto na analia mtoto wake.
Sasa hivi fahamu zimeanza kurudi.
Maana fahamu zimerudi. Fahamu zimerudi, anatambua alikuwa na mtoto. Na anasema mara ya mwisho mtoto wake alimuona akiwa hospitali ndio kamaliza kujifungua. Na baada ya hapo akachukuliwa. Ametoa maelezo alipokuwa. Sasa karudi anataka mtoto wake. Huyu hapa. Ndio dunia ilivyo, wanadamu wanavyoteseka. Maana yake Yesu ndio njia pekee ya kumfanya mtu kukombolewa. Unaweza kumuona mtu analewa, anafanyaje, anafanya mambo ya ovyo, kashaibiwa.
Sasa huyu alikuwa anangoja tu kawekwa sehemu, ila anaishi.
Kawekwa mahali.
Sababu misukule kuna aina mbili. Kuna mtu anauawa mnazika aidha ni gogo ama mgomo, kumbe kahifadhiwa sehemu, na kuna mwingine anaijua anaendelea kubaki uraiani, anangoja tarehe na siku iliyopangwa ili naye aondolewe. Kwa hiyo alikuwa ameshawekwa kwenye kifungo. Sasa karudi anataka mtoto wake, na hapo unaona analia, maana yake ni mama ambaye anataka kumuona mtoto wake
Siku nyingi.
siku nyingi.
Kamisi. Siku nyingi.
Kwa siku nyingi
Sijanyonyesha mwanangu.
hujanyonyesha. Unaona kingine, hajamnyonyesha toka amemzaa. Maana alipojifungua biashara ikaishia pale akabebwa. Kwa hiyo hajanyonyesha, anasema. Sasa huyu mtoto kiuhalisia alinyonya kupitia mama yake. Maana yake kama mtoto alikuwa ananyonya, alikuwa ananyonya kitu kingine, sio mama yake.
Sio mama yake.
Mama yake huyu hapa sasa karudi, anasema hajanyonyesha mtoto wake. Ndio dunia yenye maajabu. Ndio dunia yenye maajabu. Utaenda kumuona mtoto wako. Sawa?
Kwa kweli.
Wewe utaenda kumuona mtoto wako. Sawa? Mungu akukomboa, uko huru. Sawa? Baba, asante kwa ajili ya Happy huyu ambaye Bwana umetenda jambo leo jema, umeweza kumfungua. Namweka wakfu katika jina la Yesu Kristo.
Na wewe uombee.
Baba, mlinde na mpe neema ya kuendelea kukulia wokovu.
Utatu.
Asante kwa tendo hili ulilofanya katika jina la Yesu Kristo. Amen. Huko ulipokuwa kuna watu umewafahamu uliokuwa nao
Yuko mjomba na babangu mimi.
Mjomba na baba ndio umewaacha huko.
Ana manywele mengi mengi.
Ana manywele nani?
Wako watu wana manywele mengi na babangu ana manywele mengi mimi.
Sasa ndio umewaacha huko. Na kwa huku duniani baba yako yuko wapi?
Mimi huko nipeleke zamani.
Ulikuwa zamani.
Yaani hata haelewi baba alikuwa wapi, mtoto yuko wapi, mama yuko wapi.
Dunia ina mambo.
Wadogo zake ndo kwanza waelewi.
Haya ndio mambo yenyewe. Lakini Yesu ndio jemedari.
Ndio.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, damu ya mwana kondoo, uko huru sasa. Amen. Sawa. Sasa usali, achana mambo mengine. Sawa? Usali. Mimi ni mchungaji, tumekuwepo hapa muda mrefu tunasali na wewe, lakini leo unaniambia ndio kwanza unaingia kanisani.
Mimi nilikuwaga huko.
Ulikuwa huko.
Nilikuwaga huko kwa bibi.
Ulikuwa huko.
Kwa kweli jamani.
Shughuli. Basi sawa, sasa sisi tunakupeleka nyumbani ukamwone na mtoto wako, sawa? Maana Yesu kashakufungua. Uko huru sasa. Jamani, huyu ameshafunguliwa. Na sasa hivi maana yake ni safari ya kumpeleka kwa mtoto wake. Maana yake yuko huru, Yesu kashamfungua. Nataka kumuona mtoto wake kwa mara ya kwanza. Na sisi tunaenda huko ili akakutane na mtoto wake na mambo mengine yaendelee. Tuliinue jina la Kristo. Nataka nione atakapokutana na mtoto wake itakuwaje. Tunafunga safari tuende, si ni karibu?
Karibu.
Tuende tuone. Sawa? Sasa ngoja hapa tuende. Nitoe speaker hii. Twende. Ngoja tu subiria tunaenda. Stop kwanza.
Mulika hao.
Bwana apewe sifa. Hapa ndiko kina Epi na huu ni usiku. Tumeamua kumleta kama unavyoona huko kanisani, Mungu ameweza kumfungua. Na hapa bado anashangaa. Yaani haelewi huyu mtu alikuwa ameibiwa. Sasa haelewi hata mazingira na tumeamua kumleta hapa ndio nyumbani. Wewe njoo njoo mdogo. Umeona? Hapa ndio nyumbani. Huyu ndio mdogo wako. Unaitwa nani?
Unaona?
Nani?
Esau.
Esau. Esau ulimwacha akiwa ana umri gani?
Niliachaga na mama wako
Wapo huku. Walikuwa anaishi huku.
wako Katoro hao.
Alikuwa anakaa Katoro. Mmayo kaa Katoro. Kwa hiyo kumbe kaibiwa muda mrefu sana.
Ana muda.
Kwa hapo hujawahi kukaa wewe wanapoishi. Hujawahi kukaa hapo.
Nyinyi mnaona nyinyi mnaishi naye hapa. Nyinyi, wewe unaishi hapa.
Tunaishi naye.
Si unaona anasema hajawahi kukaa, hajawahi kuishi hapa. Maana mtu ambaye ameibiwa kwenye ulimwengu wa roho amebaki.
Kwani alikuwa wapi?
Eh?
Alikuwa wapi?
Kwamba
Mbona tulikuwa Nyankumbu vipi?
sasa anakuambia hajawahi kuishi hapa. Huyu alikuwa ameibiwa kichawi. Unaposikiaga misukule ndio hii. Unaishi na mtu kumbe mtu ashaibiwa. Mpaka anangoja tu kutengeneza tukio la msiba. Kwa hiyo anashangaa masufuria wanayopika.
Anashangaa huku anaangalia kina nani hao.
Eh?
Nashangaa mwanae si wapi?
Mtoto wako yuko wapi?
Mtoto wake amelala.
Amelala. Nini? Nani? Yuko wapi? Huyo
Hivi.
ni nani?
Mm.
Eh? Nani?
Mtoto alikuwa mdogo.
Alikuwa mdogo. Kwa wakati unamwacha alikuwa mdogo. Unaona haya maajabu.
Eh, alikuwa mdogo.
Alikuwa mdogo.
Sasa sikajui.
Au kajui.
Mm.
Nikawa wapi? Eh?
Yesu.
Jamani, mnaona hii dunia ilivyo?
Mama.
Eh? Mnaona?
Eh, huyu amemkumbuka.
Maana yake huyu amemkumbuka, aliacha kadogo, huyu amfahamu.
Eh,
Maana yake kazaliwa huyo hayupo.
eh.
Huyu ni mtoto wa nani?
Je, huyu
Eh, yuko wapi? Huyu. Naye yule.
Jamani,
Si mdogo wako, mdogo wako.
anamwangalia. Eh, mdogo wake kabisa.
Mdogo wake huyo.
Mdogo wako.
Eh,
Kwa nini kumwacha?
mama.
Alikuwepo. Mdogo wako.
Eh, mama.
Kwa hapa ndo nyumbani.
La, ase.
anaitwaga nani huyu?
Eh?
Hmm?
Anaitwaga nani?
Endaje?
Mama.
Umemkumbuka? Umemkumbuka? Eh?
Amemkumbuka.
Hii dunia ilivyo bwana, hii dunia ina mambo mengi na mazingaombwe.
Eh, kabisa.
Maana yake alikuwa ameibiwa hata ndugu zake unaona mpaka kumbukuza, maana yake muda mrefu hajaona.
Eh, sije.
Kwa hiyo mtoto yupo hapa ndo nyumbani hivi, sawa?
Yuko wapi mtoto wangu?
Amelala.
Amelala.
Yumo ndani amelala.
Alikuwa anamlilia mtoto wake.
Eh,
Amemlilia kanisani.
eh, amemlilia huko kabisa.
Yule mtoto wangu yuko wapi? Yule mtoto wangu
Wewe, si
amelala.
amelala mtoto.
Ni mkubwa.
Mm.
Mnasikia anavyouliza?
Eh.
Anauliza mtoto wake ni mkubwa.
Mm.
Kwani wewe mara mwisho mtoto wako umemwona lini?
Mama, unaweza kuwa nakaa na mtu kumbe sio mtu.
Mimi nilikuwaga na mzaa nilikuwaga na mzaa bibi akaniijia.
Eh.
Sikia.
Ai,
Ulikuwa unafanyaje?
alipomzaa.
Alipomzaa bibi akafanya
Bibi akaniijia.
mdogo wake analia. Unaona mama?
Mm.
Unaona? Nyamaza bwana, ndugu yenu huyu hapa amesharudi ni mzima. Kwa hiyo sawa. Kwa hiyo pisi umeshatambua ndugu zako, sawa?
Yaani kama alipomwambia
Ndugu yako. Umewajua ndugu zako.
Yaani jamani.
Sawa, kwa mtoto wako amelala, yuko ndani amelala. Sawa?
ni mkubwa.
Mkubwa. Sawa.
Mwaka na miezi hizo hizo.
Mimi ni mkubwa.
Anafurahia. Hebu mlete mwanae tuone.
Hebu
Mlete, wewe mlete tu mtoto wako.
ngoja amlete tu amuone. Ah, I see.
Dunia ina mambo.
Yaani nahisi
Bwa mama msali. Huko hapa kumbe ushaibiwa.
Unajiona mjanja kumbe wajanja wenzao wameshakuwa.
Unajiona mjanja kushachukuliwa. Huyu kaenda mpaka sokoni mnavyosema hayumo. Maana kaja kanisani pale ndo haya yanavumbuka.
Hayumo.
Kumekuwepo na mieleka ya ajabu.
Na siku tumeenda wote.
Ndio hivyo sasa.
Alafu sijui wametuacha wao wametangulia
huyo hapa.
Unamwona mtoto?
kurudi.
Ndio huyu hapa mwanao. Umemwona? Yuko usingizini. Hii dunia ina mambo.
Yesu, Mungu tusaidie.
Hey. Analia. Analia. Kaa kaa. Analia. Unaona analia baada ya kumuona mtoto wake. Naye analia. Unaona Maka analia mama. Unaona dunia ilivyo? Sio vitu vya kunani, uchawi upo. Watu wanaibiwa. Yaani watu wanaibiwa, wanafichwa. Na mtu anaonekana anaishi kumbe ni boxi. Sio mtu, mtu kashawekwa sehemu. Kwa anaishi kama picha. Mwisho wa siku unashangaa mtu kaanguka tu ndo biashara imeisha. Kumbe yupo ulimwengu mwingine. Sasa unaona huyu analia. Utasema nani? Na amekuja kanisani kama kuomba. Tukashangaa varangati chini, hawa wote wanaelewa. Anatoka hapo anaanza kulia, mwanangu yuko wapi? Mara mwisho amemuona wakati anajifungua. Baada ya hapo haelewi. Unaona anamshangaa. Ndugu zake anasema amewacha wadogo hao. Unaona? Kwa hiyo anasema hajamnyonyesha. Lakini kumbe kunyonyesha kanyonyesha, lakini anasema hajamnyonyesha. Kwa hiyo alikuwa ananyonyesha nani? Kwa mambo bana haya. Yamekuwa mkubwa. Ndio huyu mwanao. Sisi ngoja tuwaombee familia, si tuende. Yesu ameshafanya jambo, ameweza kukomboa familia hii. Unaona hapa tuko kina Epi, tumemleta baada ya kutoka kanisani kumwombea, amefunguliwa na amekutana na mtoto wake na wadogo zake hao. Unaona wanalia, manake amepoteza nao muda mrefu. Anashangaa amewacha wadogo. Unaona hapa anauliza hii nguo alimnunulia nani? Unaona? Unaona maajabu, anauliza hii nguo alimnunulia nani? Kwa unaweza ukaona kama ni vitu gani, lakini anauliza uhalisia huyu mtu alikuwa ameibiwa. Funika wewe, wadogo zako kwa wapi? Njoo hapa niwaombee. Baba, asante kwa ajili ya familia hii ambapo tumefika kwa kina AP Emmanuel. Amemuona mtoto wake. Mbona hataki kuombewa mtoto? Analia yule. Analia sana. Eti naanza kuomba, naona mtoto anakimbia.
Si unaona amekimbia kwa mamake ametoka.
Maombi. Hii.
Si unaona amekimbia hapo.
Wewe.
Ona.
Ona ukiweka mkono kichwani.
Sogea hivi. Wewe sogea, sogea wewe. Ona.